Habari yako, kwa majina naitwa Dastani Ferdinandi. Leo ningependa nikufundishe na nikuelekeze juu ya kitu ambacho kinaitwa Git na Github, na uelewe tofauti yake na faida zake na kwa nini pia unahitaji kujifunza. Kila developer au kila programmer anahitaji kujifunza matumizi ya Git na Github kwa sababu ni vitu ambavyo vitakusaidia kufanya kazi yako in professional way na kuto kuleta shida yoyote katika kazi yako. Kwa nini utumie Git? Git ni software ambayo itakusaidia wewe kufanya management ya coding zako na changes zako, kwa sababu Git inachofanya inafanya tracking ya changes zote ambazo unazifanya kwenye code yako. Maybe tuseme kipindi nafanya kazi yangu nilitaka nitengeneze button, lakini ile button baada ya kuiweka niliona nzuri, lakini baadaye nikaja nikafanya changes zingine nika upgrade zile code zangu, lakini nikaja baadaye sijaipenda ile button, nataka nirudishe, maybe niweke button nyingine. Nikabadilisha maybe button ya kwanza nikaweka button ya pili ambayo ikawa ina muonekano tofauti na kila kitu tofauti, lakini nikafanya changes zangu, lakini baada ya siku 3 4 nyuma nikatamani kurudi kwenye ile button ya nyuma, nitafanyeje? Kwa hiyo ukiwa unatumia Git itakuwezesha wewe kuona changes zako zote ambazo umezifanya na kuweza kurudi kwenye version ya nyuma ambayo ulikuwa umetengeneza ile command yako. Watu wengi wamezoea kutumia control Z kwa ajili ya ku undo, lakini Git ni tofauti. Git ina save zile version zako pasipo kubana au kuongeza space kwenye ile project yako. Kwa hiyo naweza nikatengeneza application ya kwanza ambayo ni version 1, nikatengeneza version 2, nikatengeneza version 3, then baadaye nikakuta kwamba ninazihitaji zile code zangu za version ya kwanza, maybe niziangalie, kuna kitu ni fix, kuna kitu nikiweke sawa, bado ninaweza kurudi kwenye version code yangu mwanzo. Kwa Git inaweza kunisaidia kufanya kwa kitu. Kwa Git ni nzuri sana na unapaswa ujifunze. Lakini kuna Github. Github ni nini? Github ni kama shared, ni kama hosting, ni kama storage, ni sehemu ambayo mimi sasa nimeshatengeneza project yangu, ninahitaji kuistore, kuihifadhi. Ninahifadhi wapi? Naweza nikatengeneza project yangu nikahifadhi kwenye Github. Nikihifadhi kwenye Github ninaweza kumuinvite mtu mwingine akafanya collaboration, akaziona zile code zangu, akafanya changes, lakini hadi mimi ni muinvite. Lakini Git unaweza kuweka code zako, Github unaweza ukahifadhi code zako na kuziweka zikawa public au zikawa private. Ukiweka public ina maana ni mtu yoyote anaweza kazi access, lakini ukiweka private ni wewe mwenyewe unaweza kazi access. Lakini pia ukiziweka private, ukitaka mtu fulani access unamuinvite ili aweze kuzi access hizo code zako. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa ujifunze na ukielewe, kwa sababu kitakusaidia kwenye mambo mengi sana. Kuna wakati unaweza ukawa unafanya kazi yako, lakini umetengeneza kitu, lakini baadaye kile kitu haujakipenda, unataka kubadilisha. Kwa sometimes ukabadilisha mara ya kwanza, ukabadilisha mara ya pili, ukabadilisha mara ya tatu, ukabadilisha mara ya nne. Lakini baadaye ukaona, mbona ile mara ya tatu au mara ya nne au mara ya kwanza ndo ilikuwa nzuri. Unarudije kwenye mara ya kwanza? Ni kwamba utatumia Git. Git itakusaidia zote kufanyia kuona changes zako zote ambazo umezifanya. Lakini turudi tena kwenye Github. Github ni platform moja ambayo ni nzuri sana, itakusaidia kufanya vitu vingi sana. Mimi binafsi ninatumia desktop na natumia pia laptop, lakini hata nikitoka hapa sina laptop, sina desktop, nikienda sehemu yoyote kukiwa na kompyuta naweza kufanya kazi zangu, kwa sababu kazi zangu zote nimezihifadhi kwenye Github na natumia Git. Kwa hiyo nikiingia kwenye Git, nikienda sehemu nikipewa laptop yangu, nikipewa laptop naweza kuingia kwenye Github account yangu, then na clone project zangu ambazo zote nilikuwa nazifanya kazi kwa kutumia kompyuta, nikimaliza zinazipush kwenye account yangu ya Github, then nikirudi nyumbani naendelea pale pale nilipoishia. Kwa hiyo siwezi nikalalamika nikaibiwa kompyuta au nikapoteza kompyuta nikasema nitaipata wapi ile project ambayo niliifanya, inabidi nianze tena upya. Hapana. Kuna wakati huwa nahisi hawa ambao walitengeneza hizi software ni watu ambao yalishawatokea kuwatokea, maybe kompyuta mtu ilizimika, ghafla ikafa na project ya mteja ikawa ni changamoto. Lakini hizi software ni nzuri sana, ukiweza kuzitumia ukazifahamu, ni software nzuri ambazo zitakusaidia wewe leo, kesho na kesho kutwa. Utafanya kazi zako zote ni professional way. Lakini pia ni tools ambazo zitakusaidia kufanya kazi na team. Kuna project hautafanya peke yako, kuna project utafanya na watu 5, 6, 7.
Kwa hiyo hiyo project itasaidia kuona kila mmoja kwenye ile project amefanya kitu gani kwa kutumia hizo tools. Kwa hiyo karibuni sana. Nitaachia video ambayo inaeleza jinsi ya kufanya installation ya Git, jinsi ya kufungua account GitHub, jinsi ya kutengeneza, ya kufanya kila kitu, kupull, kupush, kutengeneza commit, kutengeneza branch na vitu vingine vingi sana. Nitaelezea kwa undani sana. Karibuni sana. Jina langu ni Dastani Ferdinandi. Usisahau kunifollow Instagram @iamdastan, lakini pia tembelea website yangu mdastan.tech kwa maujanja zaidi.